Endelea waheshimiwa wabunge na Wizara ya Maji. Sasa Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlaghila, mbunge wa Kyela.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ninaomba swali namba 62 lipate majibu ya serikali.
Majibu kutoka Wizara ya Maji. Nimekuona Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlaghila, mbunge wa Jimbo la Kyela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Sera ya Taifa ya Maji ndio mwongozo unaotumika katika kutekeleza jukumu la serikali la kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji na kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lengo la sera ya maji ya mwaka 2002 ilikuwa ni kuweka mfumo madhubuti na endelevu wa kuendeleza na kusimamia kikamilifu rasilimali za maji. Kupitia sera hii umekuwepo ushirikishwaji wa walengwa wa huduma ya maji katika hatua zote za utekelezaji, uendeshaji na matengenezo ya miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali ilianza utaratibu wa kuhuisha sera ya maji. Hivyo utaratibu wa kuhuisha sera ya maji hiyo ambayo imetekelezwa kwa takribani miaka 19 ili iweze kukidhi mahitaji ya mpango iliyopo ambayo ni mpango wa taifa wa maendeleo awamu ya tatu 2021-26, malengo ya maendeleo endelevu 2015-2030 na mageuzi ya viwanda awamu 4, Fourth Industrial Revolution. Mheshimiwa Spika, matarajio ni kukamilisha hatua zote ifikapo mwezi Juni 2022 na sera mpya ya maji ianze kutumika ikianzia mahitaji halisi na kufikia malengo ya uchumi wa kati na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla.
Mheshimiwa mbunge wa Kyela,
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sera yetu sasa itachukua muda kuihuisha mpaka mwaka 22, na kwa kuwa mpaka sasa kuna miradi mingi sana ya maji inaendelea, na kwa kuwa pamoja na sera hii kuna uhitaji wa maji wa kila mwananchi anahitaji kiasi gani kwa siku, je, miradi inayofuata kwa sasa serikali imejipangaje kuhakikisha inakuwa endelevu? La pili, mradi mmojawapo ambao umeathirika sana kwa wilaya ya Kyela na hii sera ya maji ya watu 250 kuchota kwenye kituo kimoja ni mradi wa Ngana Group. Serikali imejipangaje sasa kuhakikisha mradi huu unafufuliwa na unakuwa katika viwango vya sasa ili kukidhi matarajio ya wanakyela? Asante sana Mheshimiwa Spika.
majibu ya swali hilo bado tuko kwako Mheshimiwa Mhandisi Mahundi.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Mlaghila kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa miradi ambayo inaendelea sasa hivi ni miradi mingi, itakuwa ni miradi endelevu na tayari tunajitahidi kuhakikisha kuona kwamba tunapata vifaa vya kufanya uchunguzi kabla ya kuingia kwenye miradi, na tumshukuru kabisa kwa kipekee Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupitia fedha ambazo tumepewa tayari tumeagiza mitambo 7 kwa ajili ya kuchunguza maeneo ambayo yatatuletea vyanzo endelevu. Kwa mradi wa Ngana Group, Mheshimiwa Spika, tayari umeshafufuliwa. Wiki hii fedha zaidi ya milioni 500 tunaelekeza huko ili kuona kwamba shughuli za awali zinaanza kutekelezwa.